Ni kutoka Swahili Spotlight.
Vairasi Mdudu.
Yeah.
Inakuwaje mzee wangu?
Ile ile ndugu yangu.
Kama kawa.
Kama kawa bwana.
Wasanii wa Singeli siku hizi mnapendeza sana.
So unajua sasa hivi muziki umebadilika, unajua tofauti na zamani. Zamani tulikuwa tunaonekana masela sana, ukimwona Virus anavyoimba ukimwona ndo vile vile. Unajua kwa hiyo sasa hivi muziki wa Singeli umebadilika. Unajua tunaimbia masela lakini ukituona na sisi kama wao. Yeah.
Ukiachana na show miraba unapokea lakini sasa wanadondosha
Yeah, namshukuru Mungu. Yeah. Yeah, sasa hii namshukuru Mungu kusema ukweli miraba kama kawaida.
kiasi huwezi kututajia.
Ah, siri secret.
Ila ni mapene.
Ah, acha mambo bwana. Kidogo chocho kidogo iko hicho kwa sababu bado sana Singeli sisi tunajitafuta, unajua bwana. Sisi hatujajipata kama wale bwana akina nane sijui unajua. Bado tunajitafuta. Kwa hiyo hicho tunachokipata tunashukuru Mungu. Japo hatufanani, kila mtu ana miraba yake anayopata, lakini tunashukuru Mungu.
Singeli inaenda viral sana. Kuna wasanii wa Singeli wanaenda kupiga wamepiga show Mahindi huko.
Yeah, sana.
Kuna nilikuwa naongea na Jeusi juzi, akaniambia anakuja na mziki unaitwa amapiano Singeli, Singeli piano.
Yeah. Yeah.
Sasa hiyo nawaza itakuwaje sasa kwa kauli za Jeusi mzee, hiki kitu unakionaje?
Mimi hapa yeye kaongea kama J, ila mimi kwa upande wangu mimi na base sana na kacha, unajua zile napenda sana kufanya cha nyumbani, unajua ile cha kwetu. Yani nikiongezea kama nitafanya amapiano basi ni kiongezeko tu, lakini sitoiweka kipaumbele kwa sababu amapiano, unajua amapiano ni mziki wa wenzetu, unajua zile afu amapiano na sisi wenyewe tunaimba mapiano nyingi, unajua sasa hivi. Kwa hiyo na mimi tena nikija tena mimi nikipiga single ya mapiano, unajua zile. Kwa hiyo mapiano utakuwa ni mziki fulani wa ubunifu, lakini nyingi sana nitakuwa nafanya sana kikacha. Yeah.
Umekuwa na mashabiki wengi sana mtaani, si ndio?
Yeah.
Lakini kazi pia zimekuwa zinatoka kwa minyato.
Kweli, kweli.
Umeelewa? Shida ni nini na unatuambia nini?
Ni kweli mashabiki ni wengi sana na maokoto ni mengi sana. Kikubwa tu unajua hapa nyuma nyuma kidogo hapa nilipatwa na msiba mzee, unajua zile.
Pole sana mzee.
Asante. Nilifiwa na baba yangu, unajua zile mzazi. Kwa hiyo msiba mzee kidogo, unajua zile nilikuwa najiandaa kwa kutoa album. Mimi mpaka sasa hivi nina nyimbo sijui kwa ukadiria yani, kwa haraka haraka nina nyimbo kama 80 zipo ndani yani.
Kabatini.
Yeah, afu zote mawe yani, zote mawe yani. Kwa hiyo nilikuwa nina mpango wa kutoa album. Yeah, kwa sababu watu wangu wamemiss sana, wamemiss muziki mzuri, wamemiss kwa hiyo nataka niwachanganyie album. Kwa hiyo wakati nafanya process za kutoa albamu, umeona zile. Yeah, wakati nafanya process za kutoa albamu nilikuwa natoa nyimbo moja moja, wakati nasubiri albamu ndo nikapatwa na msiba mzee. Umeona? Kwa hiyo nikaona kwa sababu bado kidogo mzee nakuwa namkumbuka, unajua, nikasema ngoja 40 ipite. Umeona, za 40 ikishapita sasa mambo yote itakuwa back to back. Yeah, kikubwa tu yani na albamu new song nasubiri 40 ipite inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, 40 ya mzee wangu hapo kesho kutwa wiki ijayo, yani naona ikipita basi wakae mkao wa kula. Yeah.
Hiyo kitu huge sana.
Yeah.
Tupo hapa kwa sababu ya Singeli Sodo Cup, si ndio?
Yeah.
Tuna kama mechi mbili tumefungwa.
Yeah.
Mechi mbili mfululizo back to back.
Kweli. Kweli.
Watu wanakanda tu. Leo tunatokaje mzee? Kwa maandalizi ambayo tupo nayo.
Mimi kwanza niseme zile mechi mbili zilizofungwa, kama ulikuwa najua tulikuwa wote spoti Swahili, tulikuwa wote mwanzo wa kipindi hizo mechi mpaka leo hii Swahili tupo wote. Mimi nilikuwa sipo, mimi nilikuwa kama kocha msaidizi nje. Unajua zile ya game zote tumefungwa sababu mimi sitoka, mimi ndo sitoka unajua kwenye timu. Ya mimi na Kenny.
Uweza usiala.
Yaani Kenny namba 10, mimi ndo namba 9 yake yani.
Lakini kwenye zile mechi mbili zilizopita Kenya ilicheza mechi moja.
Mechi moja sasa alikuwa peke yake. Alikuwa anujua mimi nikiona Kenny pale mbele.
Combination haikuwa haijakamilika.
Ya, ndio kumbe unanimanya yangu. Ya. Combination ilikuwa haijakamilika. Ndio maana kuna game moja ile. Yaani lakini alishindwa. Umeona sisi tumefungwa lakini alishinda. Na kuna game nyingine ya juzi ya pili tuliofungwa. Mimi nilikuwepo, Kenny hakuwepo. Kama ulifuatilia unajua.
Sure.
Ya. Kwa hiyo niwaambie tu tupo sasa kulungwa ya sasa hivi kocha wetu Kiruza Fanani na bwana Mgunda ya wamesema bwana sio kweli bwana Vairasi Mdudu inabidi ya.
Wake kwa muda sio mrefu ndani ya kibukta mchaka mchaka.
Kwa hiyo muda si mrefu ya tukae mambo mengi tuendelee tu kufuatilia ya yani halo yani mimi ndo mza kutetema mwenyewe anajua ndugu yangu hapo ya.
Mambo mengi. Saba.
Kwa hiyo ya kwa hiyo kikubwa tu niwaambie tu ndugu zangu mashabiki tuendelee kufuatilia Sodo Cup kwa sababu Sodo Cup kadri linavyoenda ndo linazidi kunoga.
Bwana Vairasi Mdudu.
Sikwambie mtu Sodo Cup mwanangu kuna burudani yani. Sodo Cup hata mimi mwenyewe kwanza nikikosaga da najisi kama kuna kitu nimemiss yani nyumbani, unajua sio mimi hata mashabiki simu zinakuwa nyingi yani. Virus vipi ile wiki hii vipi unajua zile vipi wiki hii nini namna gani?
Uone.
Kwa hiyo unakuta Hata mimi mwenyewe nakuwa napata shamla shamla. Kwa hiyo tu niwaambie jamani, Sodo Cup tuendelee kufuatilia Sodo Cup, tupate ratiba kila viwanja vinavyokuja, mashabiki zetu tufuatilie Sodo Cup ili tupate ratiba za Sodo Cup, tufuatilie Swahili. Unajua zile.
Ya, sasa yani unaachaje yani?
Ya kabisa hivyo tu. Kwa hiyo nawaambia tu mashabiki zangu tufuatilie Sodo Cup kwa sababu ndo mpira wetu wa nyumbani. Leo kama hivyo mnavyoona, yani hivyo wakati tulikuwa tunabadilika badilika yani. Mwisho wa siku utashangaa Sodo Cup na Bongo Flava.
Itakuwa noma sana.
Tunataka Bongo Flava, wabunge, unajua zile wote tuwachezeshe mpira huu kwa sababu huu ndo mpira wetu halisia. Unajua afu mpira huu tuna usisi tunajua. Kwa hiyo nataka wote Bongo Flava, wasanii, viongozi, kuna game nimesikia na ma DC, kuna DC mmoja hivi anataka wa hapa katikati, tutapata taarifa. Kwa hiyo wote tunataka tuwachezeshe kwenye game hii, kwenye mpira wetu huu. Kwa hiyo tuendelee kufuatilia ili tupate vitu vingi zaidi.
Bana Virus Mdudu, big time sana.
Sawa, nashukuru sana.
Good music, endelea kufanya kitu poa sana.
Sawa, sawa.
Haina noma mzee wangu.
Kikubwa tu cha mwisho cha kumalizia, wasisahau kunifollow jamani, bila wao hakuna mimi.
Kweli.
Subscribe humu wapi? Instagram Virus Mdudu, YouTube Virus Mdudu TZ, Boomplay, Yaani sisi Virus Mdudu tu unaona pale anakuja yani Mdudu TZ.
Tuna hata underscore. Virus.
Instagram kuna TZ, YouTube Mdudu unaikuta. Kwa hiyo wasichoke, kuna vitu vingi vinakuja nawaletea mashabiki wangu. Tusichoke kumfuatilia Virus Mdudu, tusichoke kufuatilia Sodo Cup, tusichoke kufuatilia Swahili.
Ugali mwingi wa wasanii unapatikanaga kwa subscribers pamoja na watu ambao wanasupport muziki hasa kwenye hizo social media, ma platform tofauti tofauti.
Sahihi.
Virus Mdudu Instagram.
Yeah.
Uko YouTube tunapatikana kama Virus Mdudu peke yake.
Yeah.
Tupeane ugali wazee. Yani ugali wazee. Nguna, si ndio?
Yeah, sahihi.
Hii ni kutoka Swahili Spotlight.